Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad, kwa kweli tumestafidi sana, tumepata faida nyingi tangu ndugu yangu alipokuwa akasimama hapa atupa faida, na ndo haswa lengo, watu wakifika sehemu kama hii wapate faida. Hata zile kasida wakati zinasomwa, anatajwa Mtume, anasifiwa, ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio. Watu wanapata hamu, wanatamani japo wangekuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mimi tu kwa wakati huu mfupi napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kusoma dini yetu. Ujanja ujanja haufai, tusome bwana kabisa. Tena unatakiwa ukasome tu kwa mtu yeyote, hata kama umemzidi kwa umri au umemzidi kwa cheo, maadamu kakuzidi kwa elimu, ukasome tu, usifanye ujanja ujanja. Siku hizi watu wanapeana tu shekhe, huyo unaambiwa shekhe huyo, shekhe akitamka hiyo Qur'ani utatamani ardhi ipasuke ukajificha, unaambiwa huyo shekhe huyo. Hapana ndugu zangu, wengine ndo hao mlowasikia wanatukanisha mashekhe tu basi, wanakwenda huko Arusha wanapewa 500,000, 500,000 shekhe. Walikuwa 10 wale, kila mmoja 500,000. Sasa upuzi mtupu huo. Mashekhe hao wanaitwa mashekhe, lakini ukisikiliza tu zile lafdhi zao, yani matamshi yao, ukisikiliza unajua kama humu hamna kitu, najua tu. Mmoja anasema yeye anaitwa Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu, inna lillahi mabalaha. Wameenda kwa mtu anaitwa nabii mkuu. Watukufu wa Islam, sikukusudia kuzungumzia hiyo, ila bali nahimiza tukusoma, tusome ndugu zangu. Alafu ndugu yangu hapa kazungumza kitu kimoja kikubwa. Mtu akiwa na vijielimu vyake viwili vitatu, basi anajisogeza sogeza mpaka kwa mzee Idi Azani. Akishafika pale, anajua mzee Idi Azani mtu mkubwa, mheshimiwa, basi atafanya uongo uongo wake pale, atapata chochote, ataenda zake. Basi sasa si ufanye kweli, basi si usome.
Unajiita shekhe tu, ilmu yenyewe huna, tabu tupu, mishipa ya shingo imekusimama, ubishi, hata ukielekezwa kitu uelekezeki. Mwaka jana tulikuwa na almarhumu Sheikh El-Hadi hapa, tulikuwa naye hapa. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Sasa ndio hivyo, mashekhe wanaondoka, wanazuka watu wa kila aina. Alhamdulillah, mashekhe bado tunao tena wa kutosha, hasa hapa Tanzania tuna bahati sana, mashekhe tunao wa kutosha kabisa. Basi mimi nawastua mashekhe waliangalie vizuri hili jambo. Sio kila mtu tu anapewa ushekhe jamani, hii ni hatari. Tumefundishwa mambo mengi ndani ya Qur'ani kupitia manabii. Tuna kisa kifupi kimetajwa katika sura ya 21, Suratul Anbiya, kuhusu Nabiyullahi Daud na Nabiyullahi Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Suleiman wa kullan atayna hukman wa ilma wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa Dauda wa Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, mkumbuke Daudi na Suleiman, kisha uwakumbushe umati wako kitu gani? Idh nafashat fihi ghanamul qaum, mbuzi wa watu walipovamia shamba la watu. Kuna bwana mmoja anafuga mbuzi wake, hawana mchunga, wakaingia kwenye shamba la mtu wakaharibu mimea, kala majani yote. Allah anasema wa kunna lihukmihim shahidin, sisi tulikuwa mashahidi wakati walipokuwa wanatoa hukumu yao. Sasa yule mtu akaja kushtaki kwa Mtume Daudi. Nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, akasema basi itabidi hawa mbuzi hawa uwachukue wewe mwenye shamba. Kafanya makusudi shekhe, kafanya makusudi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kwamba baba yako hapo nje ana hukumu sivyo. Wakati huo Nabiullahi Suleimani mdogo, hata miaka 15 hajafika, akatoka nje kwa adabu kabisa, akamuomba mzee wake, naomba ni hukumu mimi kesi hii. Nabiullahi Daudi akanyanyuka, akakaa Suleimani katika kiti cha hukumu, akasema kwa kuwa hawa mbuzi hawakung'oa vishina, wamekula majani tu ya juu juu, basi na huyu itabidi apate kinachotoka kwa mbuzi, maziwa, na katika baadhi ya tafasiri manyoya kwa ajili ya kutengenezea hifadhi kwa ajili ya baridi, masweta. Hii ndiyo hukumu ya Suleiman. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa kullan, wote wawili, ataina hukman wa ilma, tuliwapa utume na ilmu, na wote hawa walipewa hikma na ilmu. Sasa watukufu wa Islamu, hapa tunapata ibra.
Huyu Suleimani alikuwa mtoto mdogo na huyu Nabiullahi Daudi mtu mzima, na ndo babake mzazi. Sasa wakati mwingine shekhe mkubwa akikosolewa anakasirika. Unakasirika nini shekhe? Lazima ukosolewe tu kama umekosea kabisa. Ukikubali kukosolewa, wewe ndio utakuwa mtu bora, lakini ukiwa hutaki kukosolewa, wewe utakuwa kibri, mutakabbir kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima hata shekhe mkubwa ana ilmu akikosea kitu akumbushwe, ila tu akumbushwe kwa adabu, sio kwa matusi. Faa kumwendea kwa siri kabisa ukamkumbusha, si vibaya. Lakini kuacha tu vitu vinajiendea tu kienyeji yenyeji haifai ndugu zangu. Hii dunia si tunapita tu, hii dunia tunapita tu shekhe. Sasa watu tunasahau kabisa kama kuna kufa shekhe. Siku zote si unaona watu wanazikwa, yaani mtu anajiona yupo tu, akilala akiamka yupo tu. Hapana ndugu zangu, kama si sasa hivi, baadaye mimi na wewe tutakuwa min ashabi alqubur, watu wa makaburini. Kwa hiyo lazima tukumbushane ndugu zangu, na mimi naihimiza nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tujitahidi sana kujifunza dini yetu. Mashekhe tunao wengi, tuna Sheikh Twaha Suleiman Bane, tuna Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogore, tuna mufti wa Tanzania, mashekhe wako wengi, kuna Sheikh Muharram Juma Doga, mashekhe hasa wa uhakika, Sheikh Hamid Masudi Khatib Jongo, mashekhe hao wakubwa. Wewe unaweza kusoma kwao mpaka unazeeka, pengine hata robo ya ilmu yao hujafikia. Lakini wapi shekhe, watu hawataki kusoma, kila mtu shekhe wanavuruga vuruga tu mambo. Hata wakati mwingine ndugu zetu wa damu, unawajua Kristo, ndugu zetu wa damu wale wanatushangaa, wanaona hawa watu vipi hawa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.